Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya pili ya Pasaka, Dominika ya huruma ya Mungu. Na tafakari yetu ya leo tunaipatia kichwa cha habari, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu. Haya ni maneno ambayo Yesu Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka anamwambia Tomaso. Ndugu zangu, Yesu pia anasema mnaowasamehe dhambi zao watasamehewa, na wasiosamehewa dhambi zao hawatasamehewa. Baada ya kumtokea Maria Magdalena, ndugu zangu, nje katika bustani, Yesu anatokea tena akiwa na mwili halisi na unaonekana kwa wanafunzi wake wakiwa wamejifungia ndani ya chumba kwa hofu ya Wayahudi. Ndugu zangu, baada ya Kristo kusulubishwa, mitume walibaki kwa hofu kubwa sana. Waliingia ndani na kusali wakiwa wanatetemeka na hofu, wanaogopa Wayahudi, wanaogopa watauawa. Pengine walikumbuka jinsi Yesu alivyosulubishwa, jinsi ile michirizi, jinsi taji la miiba, ule msalaba, misumari ile, wakaona na wao wanaweza kapitia hali kama hiyo. Kwa hiyo walibaki wakiwa wanatetemeka kweli. Lakini Yesu leo anaingia ndani, anawaambia amani iwe kwenu. Kwa Kigiriki anasema Irene homini. Yesu anaingia katikati ya hofu yao, anawaambia jamani, amani, amani. Ndugu zangu wapendwa, ndivyo na sisi tunapaswa pia tufanye kwa wale wenzetu ambao wamepigwa na maisha, wana hofu, yani wanatetemeka, yani hawamwamini binadamu yote. Sisi tuliompokea Kristo mfufuka, lazima tuende tuambie jamani, amani iwe kwenu, Irene homini. Jamani, amani, acheni hofu. Na kweli baada ya kupokea hii nguvu na hii amani ya Kristo, walitoka wakahubiri kwa ujasiri. Wiki iliyopita hapa katika Oktava tumesikia Yohane na Petro walivyoenda hekaluni wakamponya yule kiwete. Na jana Jumamosi tumesikia jinsi walivyokuwa wanahubiri kwa ujasiri mpaka wakuu wa makuhani na viongozi wakawa wanajaribu kujiuliza, hivi hawa jamaa imekuwaje? Huu ujasiri wameupata wapi? Ndugu zangu wapendwa, habari za ufufuko walijaribu kwa nguvu zote kuzizima hizi. Walivyoweka walinzi kule makaburini, wakaambia lindeni, huyu jamaa alisema atafufuka huyu. Wakalinda, lakini ile nguvu ya walinzi haikuweza kumzuia Kristo mfufuka. Jiwe likaondolewa, Yesu akatoka mzima. Yesu angeweza kutoka bila jiwe kutoka, lakini jiwe, kaburi ambalo liko wazi, makaburi yote yaliyotangulia hata mengine, kaburi la mapatriarchs hao wazee wa zamani, mababu na manabii, yote yamefunikwa, lakini kaburi la Yesu lipo wazi. Ndugu zangu wapendwa, Kristo alifufuka na hakuna nguvu inaweza kumzuia. Walinzi walijaribu kulinda, pengine walivyoambiwa walisema ngoja tuone kama kuna mtu atakuja hapa. Lakini baada ya Yesu kufufuka, wao walinzi walienda kutoa taarifa kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Lakini hawa wazee wanawapatia pesa, wanaambia tulieni, tutawajaza mapesa, msiende kusema. Lakini ndugu zangu wapendwa, wanasema kwamba eti Yesu aliibiwa na wanafunzi wake. Nyie viongozi ambao walikuwa ni viongozi wakuu, hivi kweli mnavyojua kuchunguza, ingekuwa wanafunzi wa Yesu walienda kumuiba Yesu? Na kama walienda kuiba huo mwili, waliupeleka wapi? Mnavyojua kuchunguza, mngewachunguza na kuupata huo mwili, hakika mngepiga hata kengele na kuita watu waje waone kwamba hajafufuka, wanadanganya. Lakini ndugu zangu, walijaribu kuuzima, chapa viboko mitume, stopisha sio kila kitu, lakini haikuwezekana. Ndivyo itakavyokuwa utakapojaribu kuwafungia watu kwenye makaburi ili waoze. Mungu hatakubali. Mungu anatoaga jiwe, linatolewa. Kuna watu wenye vipaji, kuna watu wenye Mungu anawatetea, Mungu amewabariki, ameamua hivyo. Wewe unataka kuwafungia kaburini ili wasitoki? Hapana. Mungu ana nguvu, Mungu ana nguvu. Ndugu zangu, tushirikiane na neema ya Kristo, tuwatoe wenzetu wale ambao tumewafungia makaburini. Hebu katoe ile jiwe ule waweke. Lakini hata wewe una mawe yako yanayokufungia, kuna udhaifu ambao unakufungia kaburini ambapo unaoza kila siku. Hebu toka, kubali pia nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwa watu. Usianze kuwa kama hawa wazee wanaohangaika kuzima habari za ufufuko, kutaka kuwakataza watu kutumia pesa ili ujumbe wa Injili usiendelee. Kadri walivyofanya ndivyo walivyozidi zaidi. Wakawaua akina Petro, akina Paulo, wakidhani kwamba wamemaliza kila kitu. Kumbe damu yao ni kama wameotesha mbegu. Watu wakapata neno la Mungu, watu wakahubiriwa Injili. Nakwambia Haikuwezekana kabisa. Ndugu zangu, hii ndio nguvu ya Kristo mfufuka. Na wewe ipokee nguvu hii, uende ukawakomboe watu ambao wamefungwa na mambo ya dunia. Hapo watu ambao wanajionea sasa ni bora tu nioze tu, sina matumaini yoyote. Hebu nenda kampe mwenzako tumaini, ndugu zangu. Ndugu zangu, Yesu leo katika somo la Injili anawavuvia Roho Mtakatifu atakayewawezesha kutangaza neno lake na kusamehe dhambi za wanadamu. Hapa tunafundishwa kwamba imani itakuwa kutokana na kazi ya kitume ya kushuhudia neno la Mungu ndani ya jumuiya zetu. Namna tunavyolishuhudia neno la Mungu kwa matendo na kwa maneno, hakika imani yetu itaendelea kukua zaidi na zaidi. Mwinjili Yohane anataka kusisitiza umuhimu wa ushuhuda kwa imani ya Pasaka. Matokeo ya kazi hii mpya ni furaha na amani. Wewe kama Yesu alivyosema, amani iwe kwenu, wewe ni mjumbe wa amani. Nenda kalete amani kwenye koo ambazo hazielewani. Nenda kalete amani kwenye familia yako ambayo haina mazungumzano mazuri. Hebu nenda uingie katikati ya hofu, katikati ya watu wale wanaochuniana, wanaoangaliana kama vile wanauza sumu. Nenda waambie Irene homini, amani kwenu. Watu watoke kwenye makaburi ya chuki, ya fitina, wapatane tena waweze kumpenda Kristo mfufuka ambaye ni Bwana wa amani. Ndugu zangu, Yesu anawapa wanafunzi wake kazi ya kimisionari. Lazima waendeleze utume aliyowakabidhi yeye mwenyewe, utume ambao yeye mwenyewe Kristo alikabidhiwa na Baba, na yeye anawapa mitume wake. Endeni mkaondolee watu wa dhambi, wabatizeni, wasameheni. Yesu anawapa Roho Mtakatifu kama yule aliyepuliziwa mwanzoni kwa mwanadamu wa kwanza, ili kuashiria mwanzo wa maisha mapya, maisha ya uhai. Wakina Petro waliosema si mimi, sasa hivi na ujasiri wanahubiri, wanaponya. Somo la kwanza tunasikia mpaka watu wanaleta wagonjwa wanaweka pembeni, angalau hata kivuli tu cha Petro tu kiwaguse tu wapone. Ndugu zangu, hii ndio nguvu ya Kristo mfufuka. Petro aliweza kusamehewa na yeye mwenyewe aliitambua. Tunajua baada ya kutenda kosa la kumkana Kristo mara tatu alilia baada ya kusikia jogoo. Na wewe kuna majogoo mengi sana yanayolia kukukumbusha dhambi zako. Unaposikia mtu anakuonya na kuambia kuhusu dhambi yako, tubu, acha kupambana naye, tubu, urudi ukaanze maisha mapya. Uwe kama Petro, uwe jasiri. Ndugu zangu, moja ya lengo lingine la utume wa Yesu ni ondoleo la dhambi. Mashaka ya Tomaso yanaeleza uzoefu wa kundi wa jumuiya nzima ya mitume. Tomaso kwa mwanzoni hashiriki imani ya jumuiya. Ndugu zangu, na wewe huwa unaenda wapi? Yesu amekuja hakukuti nyumbani. Wakati watu wanasali wewe haupo. Wewe wakati watu wanasali jumuiya haupo. Yesu akija atakukuta haupo kama Tomaso. Na Tomaso alikuwa ameenda wapi? Alikuwa ameenda kupiga misele au wapi? Ni wapi alikuwa ameenda? Ndugu zangu, lakini baadaye Tomaso anafanya ungamo zuri zaidi la imani katika Injili. Anamtambua Yesu kama Bwana na Mungu. Kisha Bwana Yesu anamkaribisha kwa maneno, weka kidole chako hapa. Katika mtaguso, katika kumgusa Yesu ndipo tunapopata wokovu. Katika mgusano wa wokovu na majeraha ya aliyefufuka, Tomaso anaonyeshwa majeraha ya Kristo. Yeye anaponywa kwa majeraha yake. Tomaso anaponywa baada ya kuyatazama majeraha ya Kristo. Na sisi ndugu zangu, tunapomwona Yesu msalabani, yeye ndiye atakayetuponya majeraha yetu. Mwambie Bwana, niponye majeraha yangu ili niweze kuwa safi. Vidonda vyako ulivyo navyo, fedheha uliyoipata kutokana na maisha yako ya imani, mwambie Yesu, nirudishie hadhi yangu. Nimesengenywa, sina amani, nina majeraha. Kuna watu nimeshindwa kuwasamehe, nashindwa kufanya utume wangu vizuri. Bwana, nirudishie amani. Ndugu zangu wapendwa, Tomaso anajikuta mbele ya Masihi aliyejaa upendo, aliyejaa rehema na upole. Huyu ndiye Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu zangu, ambaye amefufuka, ndiye tunayepaswa kumfuata. Yeye ambaye hatuumbui kwa kutuaibisha, bali anatueleza ukweli. Mwanangu, fanya hiki, fanya hiki, acha dhambi, nirudie. Yesu wa huruma, Baba mwenye huruma, huruma ya Mungu leo. Ndugu zangu, sisi wote tumetenda dhambi. Tuwe kama Daudi. Daudi alipotenda dhambi alienda, baada ya kukumbushwa na Nathan, alienda kutubu. Petro baada ya kusikia jogoo alienda kutubu. Wewe unafanya nini?
Au unacheza na huruma ya Mungu? Jitahidi, ungama dhambi zako, mrudie Baba yetu mwenye huruma. Yeye ndiye anayetuvalisha vazi. Vazi hili litatupeleka kwake, litaturuhusu sisi kuenda kwake. Zaburi ya 32 mstari wa kwanza. Heri mtu ambaye Mungu akimtazama anamuona hana dhambi. Au tunaweza kusema heri mtu ambaye amehurumiwa na Mungu. Yaani tunatamani kweli. E Mungu tusaidie, kila mtu kwenye hii Zaburi apate kuhurumiwa, kwamba ukimtazama umuone kwamba hana dhambi. Hakuna raha kama hiyo. Watu wanaweza kusifia yeye, jamani jembe ni mzuri sana na nini, we sawa, lakini Mungu pengine anakuona una dhambi. Lakini heri mtu yule ambaye Bwana akimtazama anamuona hana dhambi. Na hii tu inawezekana ukiikaribisha huruma ya Mungu, ambapo Mungu atakuona kwamba huna dhambi kwa sababu amekwisha kuhurumia. Ndugu zangu, Dominika hii tumuombe Yesu mfufuka mwenye nguvu aendelee kutuhurumia, atutoe katika makaburi yetu, tutembee kwa amani, atuvuvie tena amani, atuambie na sisi amani kwenu, ili katika amani hiyo basi tutembee katika mwanga wa Kristo. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukumbusha shajara za Asali Mubashara bado ziko chache pale St. Joseph Cathedral kwenye kontena la kwaya zipo, zinamalizikia malizikia, baki box moja tunadhani inaisha isha zinaisha. Hata hapa St. Damiano Msimbazi pia zipo, lakini zinaishilia ishilia. Kwa hiyo jipatie nakala yako kama hujajipatia nakala yako, uweze kulisoma neno la Mungu na kulichambua vizuri, ili watu pia waweze kuelewa, lakini wewe uneemeshe pia roho yako. Mwenyezi Mungu akulinde sana na nakutakia Dominika njema. Mungu akulinde. Bye bye.